Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ZUCHU kiukweli ameguswa sana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM, kipindi cha Mashamsham. Siku ya jana niweza kuletea kitu ambacho ZUCHU aliweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story na kuonesha jinsi gani ambavyo kiukweli ameumizwa na kifo cha Dida, ambako aliweza kuandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah akbar, Allahu akbar. Dada yetu tuko nyuma yako, marejeo yetu sote ni kwake Allah Mwenyezi, mwenye amana na ya nafsi zetu. Dada yetu tuko nyuma yako, marejeo yetu sote ni kwa Allah mwenye amana ya nafsi zetu. Lakini pia ZUCHU hakukomea hapo, akaja hapa akaposti ni mtu anafanya dua. Lakini pia akaja akasema tupendane, tunaondoka duniani bila hata kuagana. Tupendane, tunaondoka duniani bila kuagana. Akaweka emoji za kulia sana pale, kwamba inabidi tupendane kwa sababu duniani tunaondoka hata bila kuagana. Lakini pia hakukomea tu hapo, akaja akaposti picha ya Dida na ambayo ilipostiwa na Wasafi Media. Alafu nakuja na kuandika kwamba sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko radhi nasi ya Rabbi, ampe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake. Hakika sisi sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako peke yako ya Rabbi. Dada yetu Allahumma gufilau wahamau. By the way hiki ni Kiarabu, kwa hiyo pale ambapo nakuwa nimekosea basi mnisamee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo akamalizia hivyo. Kiukweli ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi. Kifo cha Dida ni kitu ambacho kiukweli mioyo za watu zimeumizwa. Kila mmoja aamini yani. Anaona kama vile masihala. Ndio maana watu hata jana kwenye comment unaona watu wanasema jamani, kama hii ni kiki, naomba Mungu iwe ni kiki. Wengine wanasema kama hii ni kiki jamani sio sawa. Wengine wanasema sijui nini, yani kila mmoja kiukweli alionesha jinsi gani ambavyo kaguswa, kaumizwa na msiba wa kwake Dida. Huyu akaja akasema tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace dada yetu. Da day one na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Inna lillahi, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasema kwamba rest in peace Dida, inna lillahi wa inna ilaihi. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace. Kumbe kweli jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliokuwa nayo ukiumwa nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo, kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote na lalaga bila amani. Poleni sana Wasafi FM, poleni sana wa tasnia ya habari. Hakika tumempoteza kiungo muhimu sana. Tangulia Dida. Kwa sababu kwamba why well we can't ask God's willing. Da Dida, rest in peace tajiri. I'm in pain. Jamani Dida inauma, ni ngumu kuamini ya Rabi. Samehe pale alipokosea, mpe pumziko la amani. Pumzika kwa amani ndugu yetu Dida. Wai kifo wai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika duniani tunapita, hivyo tusijisahau sana, maana ipo siku haina jina. Kila mmoja wetu atarejea kwa muumba wake. Cha kujiuliza ni kwamba unarejea ukiwa amekuridhia au amekukasirikia. Mungu ailaze roho ya marehemu wote mahali pema peponi. Msiba ni mawaidha tosha, so tumche Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, mwili wangu unasisimuka. Nawaza hii dunia sio nyumbani kwetu, wote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Pumzika kwa amani. Naomba Mungu msimamie yule binti kiatu chake. Msimamie yule binti kiatu cha kupoteza mzazi, siku zote waga ni kigumu sana kukivaa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.